Kihunga kutoka Mara.
Haiwezekani Magoma uje kwa Watanzania hawa eti wewe unawapa siku 7. Wewe ni nani?
Hatua hiyo inafuatia agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika ziara yake mkoani Mara aliposimama mjini Bunda na kulalamikiwa na wakazi wa kijiji cha Kinyambwiga juu ya mmiliki huyo kuwapa siku 7 kuondoka katika makazi yao bila fidia yoyote, zikiwemo taasisi za umma.
Magoma ni tajiri mmoja ambaye siku chache alikuja kijijini kwetu na kusema kuwa yeye ana leseni ya eneo la Kinyambwiga, anahitaji kuchimba madini katika eneo hilo.
Unamwambia mtu leo hii kwamba stop siku 7, tena siku 7 amejitolea kwamba nikija hapa nikamkuta mtu.
Kwenye sekta ya madini hii kumetokea na watu maspeculators, watu wanaodhamini migogoro. Unaweza kukuta kuna mgogoro hapa, lakini kuna wadhamini.
Akizungumzia malalamiko hayo, mmiliki wa kampuni ya uchimbaji madini ya Lake Victoria Resources Tanzania Limited anadai kuto kutoa agizo hilo, bali aliwataka kuheshimu leseni aliyonayo, huku mbunge wa jimbo la Bunda Vijijini Boniface Getere akipinga hoja hiyo.
Kwa hiyo kimsingi nimekubaliana na kila kitu kilichozungumzwa hapa, vitu vya kisheria na vitu vya kimakubaliano, na vile vile tutasameheana kama mlinielewa vibaya. Mimi sikuwa na lengo baya.
Wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa mko kama mchwa. Malikia ni mchimbaji mkubwa, mchwa ni wachimbaji wadogo. Wakiishi kwa ushirikiano, kila eneo linaendelea.
Kutokana na hali hiyo, naibu waziri wa madini Doto Biteko anafika katika kijiji hichi na kuzungumza na wananchi na mwekezaji huyo, huku akimuonya na kumtaka kufuata maagizo ya serikali.
Magoma, ufanye kazi kwenye kijiji hiki, lazima uelewane na wananchi hawa. Hilo la kwanza. La pili, wananchi wote wenye mashamba kwenye eneo hilo lazima uwalipe fidia stahiki kwa mujibu wa sheria.
Hii ni hatua kubwa kwa serikali kutokana na uwepo wa malalamiko mengi mkoani humo dhidi ya wamiliki wa leseni za uchimbaji wa madini kuwafukuza wananchi na wachimbaji wadogo wadogo katika maeneo yao waliokuwa wakiamiliki na kuishi kwa muda mrefu. Sadiki Unga, Star TV, Mara.